Bana was good. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Leo tumetembelea yadi fulani hivi ambayo inapatikana
Ya Ifolesa Dotto Magari.
Sasa Influencer watu wamekataa.
Kwa nini waikataa? Mimi ndio Ifolesa wao duniani, mhamasishaji, dalali mwenye nguvu, sawa bwana, mwenye sauti naosikilizika kwenye nyaraka zote za serikali, watumishi wa umma, sekta binafsi. Ni mimi hapa, wengine wao wanafuata visikolokwinyo, wanaiga tu hizi biashara, lakini sisi wenyewe ndio mabingwa. Ndio mataikuni wenyewe.
Bana leo tu
Sawa wenyewe Manara TV. Yaani hapa ujue mmekuja kwa mwenyewe taikuni Alwatan Dotto Magari Influencer.
Tycoon Alwatan.
Na ndio maana hata yule Mwijaku juzi kaongea ongea ujinga sijamjibu.
Bana tuko
Sawa. Yeye kwanza ashangai mpaka mimi naitwa Dotto Magari.
Sawa, tutaendelea. Bana tuko kwa influencer. Sasa yeye jinsi anavyosema anajua mwenyewe, lakini mimi najua ni influencer. Bana mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Behind the camera yuko mwanangu sana SSP the Graphics ambaye anafanya kila kitu kinaonekana angavu, kila kitu kina look good, tuna shine. Baba ni yeah.
Ulimwengu. Ah, si ulimwengu ufalme. Tajiri mwenyewe Manara anazo nyingi.
Bana hizi sio za Kariakoo.
Au muonagi tajiri yenu anavaa? Ah, subutu. Hizi zenyewe ulimwengu mdogo wangu.
Sio za Kariakoo.
Bwana we, neno lako halina nguvu. Watu wote washathibitisha ni za ukweli. Zile anazovaa Dotto Magari ni alimasi ufalme. Una nguvu na maneno lako.
Bei gani hizi Dotto? Kuanzia
Hilo ndo uliacha kama milioni 40 au 35. Sijui.
Dotto.
Walai lazimu mdogo wangu.
Watu wanasema una mambo mengi ya kufanya, huwezi kununua pete bwana.
Sina mimi mambo mengi ya kufanya, umri ushaenda. Hela zenu nimezipatia uzeeni, nina mambo gani tena ya kufanya? Kutoa sadaka tuzidi kwa Mwenyezi Mungu basi. Mimi siwezi kuiongopea jamii, sio nataka kujenga nyumba nne, sio nimejengewa gorofa moja la nini? Wewe umejenga umechafua kiwanja. Wewe una akili kweli? Unaweza kuambia watu umejenga kwa tile kama umeweka story. Si hostel ile mnasemaga za wanafunzi wa chuo. Si bweni lile.
Wewe kwako iko wapi Dotto?
Ndio maana siwezi kujisifia mimi mtoto wa Kiislamu na najua masharti ya dini na mimi mzawa. Siwezi hivi umri huu kweli naweza kuambia mimi nimejenga? Wewe una akili? Nitaulizwa ulichelewa wapi? Ujanja wote wa...
Lakini Dotto, mbona unaonekana bado umri wako uko poa tu.
Bwana, kwa mimi kwa sababu si watoto wa mjini hapa. Kwa mila zetu na desturi hatunaga mambo hayo, tushavukaga. Sijui unaelewa.
Bora upange au uishi kwenye nyumba za urithi.
Sijui unachoona wewe. Wewe unachoona kipi? Wewe unachoona, wewe unavyoona isura ya kupanga.
Sasa nyumba za urithi na kujenga nyumba yako.
Bora nyumba ulisi ndio ina mavumba. Kwa hiyo siwezi kuongopea jamii kujenga kwa sina uwezo wa kujenga. Yule muongo hajajenga. Tena unasifia kabisa nimejenga. Wewe umejenga umechafua kiwanja. Hivi alojenga kitu na wewe. Kuna wewe.
Watu wameporomosha magorofa.
Yule kachafua kiwanja.
Mwijaku kuna baba Levo.
Sijui, siwajui ndo nani hao? Ndo nani hao? Kokorochi gani hao? Wajusi gani hao unanitajia?
Dotto. Mbona watu wewe wanapenda mafanikio yako, kwa nini upende mafanikio ya watu wengine?
Eh bwana, wewe unaongea vitu gani?
Watu wanamuona Dotto sasa hivi kafanikiwa, na sisi kweli tunamuona Dotto kafanikiwa. Kwa nini Dotto yeye kuwasifia wenzie waliopiga hatua hataki?
Nimsifie nani alopiga hatua? Mimi namsifia mama Kizimkazi mwenye nchi yake ndo kapiga hatua. Ndo anaweza akasema tulale saa hizi na jeshi la polisi wakituambia tunalala. Amkeni tunaamka. Saa hizi mimi nataka kuuza magari hizi, tunaambiwa leo Ijumaa wote mrudi ndani. Huyo ndo watu wa kuangalia. Unaniambia watu wajinga hao. Nitajie Mama Samia Suluhu Hassan katoa ajira kwa vijana wangapi? Ndio nyie mmepata ajira Manara TV, mnakuja kunioji Dotto Magari. Ndio cha kufurahia mama katoa ajira. Hizo ndo ajira.
Dotto mi
Unaniuliza watu wajinga wale wametokea huko wamekuja wakuja. Unajua mtu akiitwa wakuja, wale wakuja. Kama wewe si wakuja kabisa.
watu wewe tuheshimiane.
Wewe wakuja unaongea kwa sababu unanihadisia stori za wakuja, nihadisie stori za maana za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unanihadisia wakuja wenzio wale.
Wakuja ndo wana mafanikio.
Mafanikio gani? Asa una mafanikio. Panki kama mcheza ex Uturuki, cheki ulivyo.
Sasa Dotto sio mimi.
Na ndio wewe kwa sababu unaona wewe kama wale wakuja wenzio, wale wakuja kama wewe.
Mimi nataka Dotto tuanzie hapa. Dotto Magari, branding name imekuwa kubwa sana. Na mimi nimependa the way jinsi ambavyo umebrandi kazi yako unaoifanya imekuwa kubwa zaidi na kinaendana na kitu ambacho unafanya. Tuambie Dotto Magari ufanyaje? This title ni kubwa sana kwenye country yetu, kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Mimi kwanza likumbuke neno nakwambia mzawa, nimezaliwa hapa hapa, Mzalamu OG. Kwa hiyo nchi naijua, ardhi yote ya Mbambadu naijua. Kwa hiyo ndio maana unaona na watu wengi wananikubali kwa sababu wanajua Dotto maisha yake alikuwa hivi, alikuwa anapiga debe, alikuwa anavuka barabara hapa analala hivyo, mpaka alikuwa apokeleki, mpaka sasa hivi anapokeleka. Kwa hiyo Dotto ni mtu wa kumkubali kwa alikotokea, sio kumuona Dotto sasa hivi ana kitambi, ana madhahabu, anabadilisha magari, dunia inamtambua. Tumbariki tu. Kwa hiyo hata unichukia mimi ni mjinga. Na ndio maana unaona mimi napendwa na viongozi, sipendwi na watu kama nyie kapuku.
Maana wewe kapuku. Sawa.
Sio mimi.
Ndo nakwambia nakupa hii ndo nakupa shua. Sawa. Mimi napendwa na watu wazito, viongozi.
Unapenda kwa kitu gani?
Kwa jambo langu ninalolifanya, sanaa yangu ya kuchangamsha. Unajua mimi ndo nachangamsha mkoa wa Dar es Salaam. Hakuna mwingine tena. Si mwimba mziki, si nani, si media yote, ni mimi Dotto Magari. Yaani mimi mtu ataka akiwa na stress jioni akirudi anaweka bando lake la 50,000 lake linaisha.
Anamwangalia leo.
Maneno ya Dotto Magari ni ya kweli. Mimi sinapiga mule mule kwa sababu mimi bado fukara. Mimi mbona sijisifii? Na nakutana na watu wazito, hata wale watu wenu wale wenye mapua hawajawahi kukutana nao. Hata afe msiba wake huyo mtu aje. Si unanielewa? Nakutana nao mimi kila siku, wanakuja hapa na wako kawaida tu. Utamjua huyu mtu mzito ule ulinzi wake. Magari ajabu ajabu nini, saa nyingi ashakuja. Yeye ndo anakuja mwishoni. Nimekufuata wewe bwana Dotto Magari, nakupenda hivyo lesa basi.
Hivi Dotto, kwa mfano mtu akija kununua gari hapa, ukimtazama tu, ni kitu gani ambacho kinakuonesha ishara kwamba hapa mzigo upo au haupo? Huyu anakuja kuulizia, huyu hapa ana hela kweli?
Umeuliza swala zuri sana. Hela haina mwenyewe. Sawa. Hela haina mwenyewe. Zidi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, au kwa jina lingine Kizimkazi. Sawa, ndio wenye hela zake. Kwa hiyo hela sisi tunayo tu kwenye mzunguko. Sijui unanielewa? Hela sisi tunayo kwenye mzunguko.
Kwa mfano kama mtu kama mimi sasa hapa nimekuja labda naulizia BM. Nakuja hapa nikaligusa ili hapa, ili BM. Hakuna namna yote ambayo unaweza kanishtukia, huyu anakuja kuuliza.
Eh bwana, narudia tena, hela haina mwenyewe. Kashakuja mtu wewe msafi. Ndala zimekatika, ana begi lake katoka na basi kaingia la saa 11 alfajiri. Ananuka shombo yule mtu. Lakini alivua koti lake humu wote alijaza hela. Hata yule tajiri yangu Isa mwenyewe alimuogopa. Sio umenielewa? Na alikuja hajaongea neno lolote, kaongea neno hili, nataka hiyo, nataka hiyo. Alichukua gari 5. Tukamwambia zinafikaje Mwanza? Nisikiza vizuri, mchimba madini huyo Mwanza. Nisikiza vizuri, na mwenyewe hajataka nimpige picha wala nini. Baada ya kulipa mwishoni ndo akasema Dotto tupige picha. Ongea neno hili mawili tu. Hela haina mwenyewe. Na nikaongea hivyo, jamani mnamuona huyu? Sina cha kuongea, na post hapa nasema tu neno la mwisho, hela haina mwenyewe. Huyu hapa tajiri. Kachukua gari 5 kaja peke yake. Lile koti lake wewe uvai. Hata uambie unapewa milioni 5 uvai. Si unanielewa? Yaani hapo ofisini wenyewe alivyoingia nikaona huyu kuna kitu atakiacha akiondoka. Yaani zile nguo zake zile takataka zilivyojaa mwilini na jinsi alivyo. Lakini alipomaliza huyo akawahi ndege yake ya saa 6.
Lakini
Si unanielewa?
gari zake mkamsafirishia.
Zote tukawapa tuna zote kalipa dola. Ndio ujue wachimba madini wana hela Mwanza. Kahama kote waheshimu watu wa Kahama Mwanza, Wasukuma waheshimu. Wana hela. Na ndio maana mkoa wa Mwanza ni mkoa wa pili kwa mapato. Mkoa wa kwanza Dar es Salaam kwa kuingiza mapato kiserikali. Sio wewe umesoma kwa maana sio ngeongea mtu hopeless kabisa.
Nimesoma masters
Unajua maana hopeless? Ndio nyie kama wale mapua na mwenzio hopeless. Kwa hiyo nisije nikaongea na mtu kumbe hopeless hapa. Unajua maana kuingiza mapato kwenye nchi kiserikali?
najua. Sasa vyanzo vya mapato.
Unajua vyanzo ndo nini?
Sasa vyanzo si kama
Basi unaona hujasoma, nikufafanulie tu. Mkoa wa kwanza kwa mapato ya kiserikali kwa kodi Dar es Salaam. Ndio unafuata wa pili Mwanza kwa wachimba madini. Kwa hiyo yule mtu alitoka Kahama na alinifuata kwenye mitandao.
kijamii.
Alipomaliza sasa asante yake mimi siwezi kusema. Ni dhambi kwanza, inakuwa wenyewe wanakuambia enough, huwezi kuongea nisi. Ushamba, maana kuna watu wanazidi ambala ile, wana mara mbili ya ile. Hebu zima kwanza kisimu chako cha kudaiwa hicho, Ijumaa kinazimika saa 6.
Hii iPhone bwana.
Ndio unaweza simu nakopeshwa, wewe una hela kununua simu hiyo. Na sikazi wenyewe wenye deni wanakuambia itazimwa hapo. Sina kwambia vitu hivyo viko lili. Kuna wenzenu walikuja juzi wanalingalinga kumbe simu haipatikani, kumbe imezimwa, sio mpaka atume 2700 sio 800. Maisha gani hayo?
Hii iPhone baba. iPhone. Wewe si unatumia Samsung zako?
Unawazimu nini wewe? Angalia simu hizo shika IT manager zote hizo. Angalia hizo zote napewa na kampuni za Olo matelefoni. Za Olo matelefoni zote nachukua China Plaza kwa mzee wangu za Olo matelefoni.
Hii inabidi uniuzie.
Ndio bingwa kuuza simu. Siuzi za kampuni hizo. Hapo wenyewe wananiona wenyewe wenye simu zao. Sitaki kutumia simu yoyote zidi ya hizo. Na simu 8. Zote napewa na makampuni, huwezi kukataa, zingine na hapa watu tu. Si unajua mimi Muislamu, naweza nikaenda mkoani au nikaenda sehemu namtafuta mama mtu mzima ajiwezi, mama simu hiyo. Au kama unataka simu unataka hela sema. Hivyo. Sina kikubwa lakini kidogo. Kama leo Ijumaa nitakwenda sehemu sisemi surprise, nitatoa sadaka.
Watu wanasema lakini ukitoa sadaka usijitangaze.
Kwa nini? Lazima ujitangaze. Si sadaka, sadaka lazima ujitangaze. Wewe unataka kujitangaza mchawi. Kwa nini wewe una mali mbona watu wanakujua una mali? Basi una mali jifiche, tembea peku, tembea uchi. Wewe chizi unaongea vitu gani? Unaongea vitu gani? Hivi wewe kweli mbona Manara kakuajiri hapa unajitangaza?
Na anakupa mshahara. Leo umesema leo ndo tarehe ya mshahara, Manara anakulipeni. Mbona umenitangazia mshahara? Si unaona mwenyewe unasema kesho. Sasa si hilo umetangaza. Kwa watu wanajua kesho tajiri Manara anakupeni maokoto ya kutosha. Kwanza mshukuru kwa Manara. Mlikuwa mshachoka, mshadhalilika. Ndio nasema hizo wanarudia tena ajira hiyo ya kutoka kwa mama Kizimkazi. Namshukuru sana tajiri yangu Manara, nakushukuru sana tajiri, una baya kama Nyamwiga ukifa wewe. Kwanza unaweza. Kwanza muasisi wa nchi mwenye, yani sio niseme mwenye tasnia, mwenye vitu vyote duniani.
Tunakuja hapo hapo sasa.
Yaani ulikuwa useme tu bwana Dotto Magari ilikuwaje? Jamhuri ilikuita serikali ya mama Kizimkazi. Kuna vitu niliviposti kinyume na maadili. Sawa? Ni utovu wa nidhamu kisheria, kinyume na maadili kina mama, yani kama unyanyasaji kijinsia kina mama.
Wakati unafanya uko unajua.
Kwa hiyo unajua kwenye maisha vitu vingi vinatokea changamoto. Si bora yangu ya kawaida, kuna watu wana changamoto kubwa wewe usijui. Kwa hiyo nikabidi niombe nikiri kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya serikali yetu Mama Kizimkazi Samia Suluhu Hassan nimekosa.
Wakati
Chini ya waziri wetu Gwajima mama yule. Sawa, kwa sababu ndio wizara yake, ili ni hukumu na kunishtumu na kuniambia vitu ulivyofanya kinyume na maadili ni unyanyasaji kwa wanawake.
lakini kipindi unafanya Dotto ulikuwa hujui kama unakosea.
Samani. Mimi msakaliziki, mtafutaji achoki, sawa? Kwa hiyo ninapoitwa sehemu nikatangaze, kuna vitu vingi vinatokea, inaweza ikawa nzuri baadaye ikawa mbaya. Mwanzo ilikuwa nzuri, lakini baadaye kuna mijitu inayotaka sifa. Ngoja niwe live. Kuna mijitu inayotaka sifa ijulikane na haitajulikana, watasikia hapo hapo. Yaani inataka sifa mijitu tu, haina shughuli yoyote, ipo ipo tu. Sawa, imekaa tu na mabando yao ya bure ya unafiki, kuona vile vitu akamtagi mheshimiwa waziri. Ili ni tendo la kijamii au ni kosa kwa jamii. Lakini kuna masaji nyingi zinafanya vitu tofauti na vyangu. Mimi walivaa nguo tu walikuwa wanacheza wanakatika. Lakini kwa sababu ni Mtanzania na ndo nchi yangu nikakili. Lakini kuna mijitu inagombanisha watu na viongozi. Hivyo vitu waache kwa sisi wanyatasinia, sawa bwana. Wenye sanaa zetu wasifanyie hivyo. Haya maisha. Walijua mimi Dotto Magari nitafungiwa au mimi serikali yangu inanipenda. Waziri mtu wangu, viongozi wote si mtu wangu, kila kiongozi ni mtu wa raia. Sawa. Kwa hiyo kuna vitu ukikosea nao wanakuweka pembeni, wanakuambia akili. Wakajua itakuwa moja kwa moja Stacy jela. Wewe kwa yule mtu alomtagi waziri, acha tabia hiyo. Mtagi waziri kwa mambo mema, kwa mambo mazuri ya nchi.
Kuna mambo mengi.
Kuna mambo mengi. Sasa ukiona kuwa kimbele mbele hivyo utafeli. Uwe mwanamume au mwanamke uliofanya hivyo utafeli. Afu si hatujasoma ndo tunasikilizwa kwenye nchi. Elimu yako ya uongo. Baada utagi vitu vya maana, mama kafanya nini, waziri kafanya, unatagi vitu vya Dotto Magari. Una akili wewe. Na nakujua ulikuwa mwanamume si nani, una akili.
Dotto, umeona mahusiano mapya ya Bugatti na Zailisa. Watu wengi wameyapenda. Sijui kwa mtazamo wako unaona yale mahusiano yatafika mbali?
Kwa nini asifike mbali bwana? Mbona mnataka kumuua kakaangu Haji Manara? Hivyo vitu vya kawaida kwenye maisha, na ndio maana ikaitwa dunia. Haiwezi kuitwa dunia bila kuwa na changamoto kama zile. Mke wako wewe, mke wangu mimi. Ndio maisha yako hivyo. Kwa nini usifike mbali kwa kakaangu ana hela Haji Manara? Mtoto anamnunulia gari yule. Kashamnunulia gari moja, bado gari ya pili. Juzi yeye kaniambia kakaangu alivyoingia Haji Manara, Dotto nitachie BM pale au Mazda Q7 mpya ya diesel.
Dotto, umezipata wapi?
Ah wewe mimi brother naongea naye kutwa kwenye simu Manara. Mimi media zingine siwaiti hapa. Lakini nimeona kakangu Manara nimekuiteni. Mimi nishakuwa influence mkubwa brand na matangazo kibao ni mabango. Siwezi tena kuongea ujinga kwenye mitandao, sio kumkashifu mtu. Nyie nimekuheshimuni tu kwa sababu redio ya kakangu Manara. Ananipaga maokoto masaa 24 simu hii. Ndio maana nimekuheshimuni mmekuja. Mtu mwingine mimi sitaki media yote kwa sababu sina cha kujielezea. Mimi labda nitaeleza kazi za mama Kizimkazi, mawaziri wamefanya nini, nitaelezea mimi Dotto Magari. Sawa, na kuwa post ili wajue serikali yetu ipo na inafanya mambo mazuri kwa jamii.
Mbona ishu gari mpya sasa hivi?
Wewe kwanza hapo mwenyewe ndo mmenikosea, sitaki kuongea vitu hivyo Manara kwa sababu ili kwa surprise yule dada anapewa gari mpya siku mbili hizi hizi. Manara anampenda wewe.
Zailisa.
Anampenda vibaya mno, na mimi nisamjua kakaangu ndo ugonjwa wake. Sasa rangi ya mtume udongo wa maka anamwachaje? Na Manara bado kijana, hela inamruhusu afanye chochote. We vipi wewe? Manara arudi nguo kwa siku anavaa nguo mara 4 mara 3. Sasa atashindwa kumhudumia yule?
Ah, Dotto chana.
Kwa siku Manara mimi si chawa na kakaangu tu namsifia msafi brand. Kwa rangi yake Manara kwa siku anavaa nguo mara 4 mara 3. Asubuhi mwangalia atatoka na nguo hii, mchana kuna nguo hii atavaa, jioni kuna na saa 10 hivyo. Hela inavyomruhusu.
Kwa pale mtoto
Unaona Marekani kakaa miezi mingapi?
miezi miwili.
Mbona midogo bwana, ongea ukweli. Kaka karibu sio miezi mitatu minne. Ndani anaweza.
Kwa Zailisa pale anaweza katulia, lakini
Pale atatulia Zailisa na maisha yake ataendelea vizuri na atapambana, atapata ajira, atafunguliwa maofisi. Manara ni mtu mwingine kwenye kuonga, acha usiongee hivyo vitu. Manara nyoko kwenye kuonga hatari.
wanaume hawasifii kuonga.
Kwa nini? Anaonga. Manara anaonga. Hiyo mambo unaongea wa Mario hao, wafuate hao wenye mapua Mario hao, wanaoka kwa wanawake. Yule mtu mkubwa ja Manara.
Ndio maana anaruhusu kuoa watatu, watatu, wanne, hela inamruhusu. Na wote anahudumia vizuri. Kwanza tuache hizo story. Mwache kaka atulia sasa hivi stress zake. I enjoy, relax.
Lakini baadhi ya watu wa mahusiano wameapa muda mchache sana.
Achana nao, ndo dunia ilivyo. Bila maneno ya viskolo kwinyo uendi duniani. Hata mimi wengine hapa sasa tuko live wataongea vingi, lakini ndo nishavuka na haniwezi. Sawa, na nalindwa na serikali ya Jamhuri ya Mama Kizimkazi, Samia Suluhu Hassan. Nalindwa.
Kwa hapo ulipofikia Dotto, kitu gani ambacho huwezi kufanya kwa sasa hivi?
Kwa kipi labda? Kwa kipi?
Kitu gani tu labda ambacho yani kwa ulipofikia wewe labda huwezi fanya, huwezi kula labda kwa mantilie, huwezi.
Usinongee vitu vya kijinga. Mimi bado mjasiriamali, mimi popote nakula. Hata hapa nilikuwa nakula miogo pale na samaki. Mimi sina maisha yao kujishow off, kuongopea dunia. Mimi Muislamu. Kwa nini nijishaue wakati mimi kuzikwa kwangu naenda pale kwenye majani, kwenye udongo? Sijui unanielewa mdogo wangu? Kwa hiyo siwezi kufanya chochote wala kubadilisha matabaka yangu. Maisha yangu yatakuwa, unaona mimi brand yangu, lakini watu wananiona sometimes niko sehemu fulani, Dotto Magari yule. Lakini kuna baadhi ya watu wanajiona kama wao nabii, kumbe hamna. Angalia mbele huko baadaye dunia inakuwaje. Ndio maana mimi popote naonekana. Na ndio maana napendwa na watu. Mimi mtu yote akiniita hata mchoma chips, Dotto Magari njoo tupige picha. Nasogea napiga naye picha. Namsikiliza, ndo fans wangu, ndo like zangu, followers zangu. Sijishauri sio kama atufudenke. Sijui akiwa na gari nimenunuliwa haria. Si uongo wa maisha ya nini? Mimi nina magari mangapi ya kifahari? Na mimi unikuti na gari yenye namba, magari yangu yote chini si namba. Kwa sababu ni brand Dotto Magari, ndio maana kaitwa Dotto Magari. Naweza nikachukua Range, nikachukua hii BM, nikachukua. Lakini ushamba, mimi nataka hela. Niendeshe nione nani? Eh? Kuna watu wamepaki magari mara mbili haya yako uani tu yananyoa na kunguru. Sawa, kwa hiyo mbadilike.
Wao wako hospitali.
Yaani kama yako hospitali, hapa kama yako hospitali yanasubiri achomwe sindano watu walipe hela yaondoke. Sasa kwa nini unakuwa mshamba mabenzi hayo manini? Eh? Sina tembelea Nissan X-Trail ile pale mpya. Eh, ile pale. Masaa 24 na serikali inanitambua, matrafiki watu wakiniona rafiki zangu. Dotto Magari influencer vipi bwana? Tunaongea vizuri, maisha yanaenda. Si serikali inaisikiliza.
By the way, Rayvanny anakubali sana.
Hilo ndo loliacha, ndo mdogo wangu mkubwa na mkataba naye mkubwa sasa hivi kwa mwezi nachukua milioni 26. Ndio ulikuwa umeliacha. Jamani mkae mkijua sasa hivi kwa Rayvanny kwa mwezi nachukua milioni 26. Na kama mnabisha kuna surprise mtaiona. Naenda kuchukua ubalozi mtaona siku hiyo naandikishwa, na sio ubalozi hapa, ubalozi naenda kuchukua Marekani na mdogo wangu Rayvanny.
Pesa hiyo akukupa wewe milioni 26 inatoka.
Anayo. Sasa mbona Manara anakupa kila siku mwisho wa mwezi milioni 5 unachukua? Mbona sibishi? Nyie visikolo kwinyo. Manara sana nakupeni kila mwezi milioni 5 5. Mbona mimi sibishi? Kwa nini wewe yangu unayabisha?
Sasa si kazi tunafanya.
Sasa na mimi unioni kazi ninazofanya kwa mdogo wangu? Wewe chizi nini? Kwenda hapa. Kakangu Manara nakukubali, uendelee na juhudi na mapambano. Usimwache mrembo, rangi ya mtume udongo wa Maka unaweza. Yote atakayokanyaga pita naye.
Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Behind the camera alikuwa mwanangu sana SSB the Graphics. Tumetoka kupiga story bwana na Dotto Magari. Umesikia eh? View yake yeye ni kuona penzi la kaka yake Manara, yeye amuita kaka yake, na Zailisa inaendelea. Have a nice day.